Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tuliombea watoto wetu mahali hapa wakati wanaenda kufanya mitihani yao ya darasa la 4, na Mungu amekuwa mwaminifu. Watoto wa kanisa letu hili zuri la TAG Nike wamefanya vizuri sana katika mitihani ya darasa la 4. Sifa na utukufu kwa Mungu. Vijana wetu tunawapenda, hongereni sana, na leo tunaenda kuwapa zawadi kama ishara tu kwamba tunawatakia mema zaidi katika mitihani yenu, katika masomo yenu, vidato vingine vinavyokuja. Naamini hapa tutakuwa na mawaziri, tutakuwa na marais mahali hapa, tutakuwa na viongozi wakubwa kabisa serikalini, tutakuwa na viongozi wakubwa kwenye kutumikia kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nitaanza na wale waliofanya vizuri kabisa, nikianza na Germanus. Germanus, umepata nini kwenye mtihani wako?
B.
Amepata B jamani, mpigeni makofi Germanus huyu. Amina. Glory, umepata nini kwenye mitihani yako?
Nimepata A.
Wow. Amerejea yake amepata A huyu. Ehe, dada mzuri pale, umepata nini wewe?
B.
Kapata B. Mpigeni makofi huyu. Amina. Mungu abariki sana. Kaka pale kwa darasa la 5 eh? La ngapi? La 7. Mungu akubariki. Basi nitaenda kuwagaia wote zawadi, lakini Germanus nitazidi sana. Glory yeye tumeshampa zawadi zake. Huyu ni mtoto wa mchungaji, kishapata zawadi zake nyingi tu, lakini hawa wengine tutaenda kuwaona siku ya leo.
Amen. Hongera, hongera, hongera. Hongera kwa kupata peni, penseli.
Huyu anazipata penseli.
Mkazitunze, mkazitunze, mwe mnaandikia, ikiisha unaichukua mkampe mama awatunzie. Sawa eh? Haya, na nyinyi watoto wadogo mchukue mkazitunze, mkazitunze penseli hizo. Ehe. Na huyu darasa la 7 sasa anaingia vitano.
Anaingia la 7 huyo. Ngoja nimwangalie tu design.
Ehe. Ukazitunze ukampe mama akupe moja moja kila baada ya wiki moja mbili. Yes. Za mwisho kuliko zote basi Germanus ndio anazipata zote hizo kwa sababu tumeona amefaulu vizuri.
Germanus, sogea hapa Germanus.
Basi chukua hizo ukampe baba na mama wakutunzie. Tunaamini mwaka mzima utakuwa unaandikia hizo. Amina. Mpe na kiboksi chake sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Hii nimeweka kama changamoto tu watoto wetu mahali hapa. Najua ni wengi sana, leo wamekuja tu wachache. Mwapelekee salamu hizi kwamba waendelee kufanya bidii katika masomo yao. Mnapofanya bidii, Mungu anafurahi na sisi kama walezi wenu wa kiroho tunajisikia vizuri. Ndio maana tumeweza kuwapa hiyo zawadi ambayo ni kidogo tu, kama kwamba tumefurahia jambo ambalo Mungu ametenda, tumemuomba na Mungu tunamshukuru kwa hiyo. Mungu awabariki sana.
Amen. Sasa watoto wote, naomba washirika wote msimame tuwaombee watoto kwa sababu kesho ndio wanaanza masomo yao, shule inafungua. Mwaka 2023 ukawa sio mwaka wa kawaida kwa watoto waliokoka. Amina eh? Mungu akatende miracles, akatende miujiza, watoto wakafaulu, wakawe vichwa kama Biblia inavyosema. Basi nyosha mkono wako huko na watoto mgeukieni upande huu sasa tuwaombee kwenye madhabahu. Haleluya. Haya, nyosha mkono wako huko. Na wewe sasa kwa imani nyosha mkono wako wa kuume na mkono wako mwingine weka kifuani. Mkono wa kushoto weka kifuani. Na mkono mwingine wa kulia ugali ule nyosha kwa Bwana. Haleluya. Fumba macho yako basi tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wangu hawa ambao watoto wazuri ambao umewaweka kwenye madhabahu hii ya Nike TAG. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya vichwa vyao. Maana Bwana umewawezesha, wamefaulu vizuri watoto wa darasa la 4. Na sasa Bwana nawaweka mikononi mwako wanapoanza mwaka huu 2023, ulinzi wako katawale Bwana. Walinde katika barabara, walinde katika kazi zao za kitoto. Mungu kawape amani, nguvu za giza hazina mamlaka juu yao. Na kemea mapepo na majini yanayotawala barabarani na kila kona za kwenye mashule, na haribu katika ulimwengu wa roho.
Wafanye kuwa moto watoto hawa wakafaulu katika jina la Yesu, na wabariki na walimu wao Bwana, wakawafanye watoto hawa wakawa wanaelewa. Mungu unafungua ufahamu wao katika ulimwengu wa roho, masikio yao ya rohoni. Mungu kawabariki watoto hawa wakaone kile ambacho Bwana umekusudia maishani mwao, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen. Amen. Basi piga makofi kwa ajili ya watoto hawa. Mungu awabariki. Hebu leteni.